Godbless Lema ameweza kuchapisha andiko lingine ambalo kama design ameweza kutupia lawama kwenye baadhi ya mambo. Lakini nikikusomea hapa kile ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, amesema kuna tofauti kubwa kati ya minyukano na utovu wa nidhamu. Na jambo la msingi ni kuwa wanachama wetu wengi pengine watakuwa wanajua tofauti zake. Utovu wa nidhamu unaua umoja wa upendo na mahusiano huko katika kipindi cha kawaida sana cha kisiasa ndani ya chama chetu, isipokuwa kwa namna tunavyotazama, kufikiri, kutenda ndio inaweza kuwa tatizo au baraka. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Godbless Lema kama akiwa anatupa dongo kwa Tundu Lissu hivi, akiwa kubaliana na kile alichokifanya kwa siku ya jana. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema Lissu alichofanya ni character assassination, angejikita kwenye nia yake ya kugombea wenyekiti wa chama hamna shida, ila kutuhumu ni jambo lingine, na ameenda mbali. Vyeo ni vitu vya kuvumiliana, ila heshima hupotea. Ajaribu kufikiria kama ingekuwa yeye ni Mbowe ingekuwaje. Lakini mwingine anasema sure bro, mpaka sasa sielewi nipo wapi. Nikikumbuka busara za mwenyekiti sioni kama angeweza kuongea ili kila mapungufu ya chama kwa lengo la kujenga chama. Wakati mwingine nadhani, lakini mbona kama ana uwezo, ila Lissu anakosoa uongozi wa Chadema kama vile anakosoa ma CCM, sijaelewa hivyo. Mwingine anasema kwamba ushauri wangu Mheshimiwa Mbowe asigombee tena, amwachie Mheshimiwa Lissu, Mbowe abaki kama mshauri mkuu wa chama. Lakini mwingine anasema kwamba sahihi, kuna wanadhani utovu wa nidhamu unapaswa kuwa na macho, nani kaufanya ili waamue kumlaumu ama aache. Mwingine anasema kwamba mtavurugana sana, mtaunga mkono. Mwingine anasema kwamba tari ni utovu wa nidhamu kwa kuanika madhaifu ya chama, tusome kitabu cha Nyerere tusijisahihishe. Mwingine anasema kwamba kumbe Mbowe kugombea tena ndo utovu wa nidhamu mwenyewe. Miaka 20 bado unashangaa CCM kuwa madarakani, miaka 63 lazima tufike kipindi iwe enough. Tatizo mnaogopa ule mbwenyenye aliyofanya ndani ya chama kwa kukingiwa na mwenyekiti. Hata Lissu kadhalilisha kuwa yeye si jasiri. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wametoa maoni yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.